Dakta, natumai buheri wa afya popote ulipo mtazamaji. Tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2018, akiwa naibu rais, Rais William Ruto alitangaza marufuku ya ukataji miti na magogo misituni Kenya. Lakini miaka mitano baadaye akiwa rais hapo jana akatangaza kwamba aliyetoa marufuku hiyo alikuwa mjinga. Si hilo pekee, hii leo uamuzi wa uhalali ama uharamu wa makatibu waandamizi 50 chini ya uongozi wa Rais William Ruto uko kwenye mizani leo. Mahakama ya juu itaamua iwapo watakuwa halali ama haramu. Okiya Omtatah anatishia kwenda mahakamani na kuishtaki EPRA kwa kukaidi maagizo mawili ya mahakama kutopandisha bei za mafuta hata baada ya kusitishwa. Je, Wakenya watasubiri kumwona Omtatah kuwa mkombozi wao ama watasubiri tarehe 7 mwezi wa 7 Raila Amolo Odinga afanye maandamano ya kupinga ushuru? Ndo matukio mtazamaji wa juma lililopita, lakini zaidi juma hili kunani? Ndo maana hii leo tuko studioni kuchambua kwenye sera, siasa na uongozi kila Jumatatu kuona mambo yako namna gani. Niko na wageni wangu Rungu Kiringa, mheshimiwa ambaye ni mbunge wa Mbeere Kaskazini, lakini pia tunaye Robert Basil ambaye ni mbunge wa Yatta, na funga kazi ni Muthiora Kariara aliyetaka kuwa rais na akawania urais, lakini mambo yakakwenda kombo. Watakuwa wanachambua kuangalia juma hili na tathmini yake iko namna gani. Lakini mbali na hilo mtazamaji, karibu kwenye NTV Sasa, tuna mengi matukio. Hebu tuangalie leo tumekuandalia nini katika nyanja mbalimbali za habari kabla kuingia kwenye mdahalo wetu. Na moja kwa moja mtazamaji, ni uamuzi wa makatibu waandamizi kama nilivyokujuzeni, kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na wengi tu, ikiwemo muungano wa mawakili nchini LSK pamoja na Katiba Institute. Uamuzi unatolewa leo mwendo wa saa 8. Mbali na hili mtazamaji, jingine ni kwamba ripoti ya idadi ya afya pamoja na idadi ya watu KDHS inatolewa, haswa ishatolewa na inakwenda kukamilika. Tutakuwa tunakudondolea moja baada ya nyingine vipengee vilivyotajwa katika ripoti hii. Ezekiel Mackenzie, mhubiri tata kule Malindi, anaregeshwa mahakamani leo, na mahakama ilikuwa imeomba haswa iwapo wataweza kuzuiliwa kwa siku 60 zaidi ili uchunguzi uendelee. Tutakuwa tunasubiri iwapo uamuzi huu utakuwa ni wa kukubalika. Na mwisho kabisa ni kwamba Raila anakutana madiwani wa Siaya. Kumbuka William Oduol aliokolewa na Seneti na kuna mshike mshike hapa Siaya. Kwenye mkutano huu huenda mengi yakatokea, likiwemo hakikisho na ithibati ya tangazo la maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Mtazamaji, haya ndo tunayofuatilia siku ya leo, lakini swali la siku tutakuuliza iwapo unahisi mahakama itaweza kusimamisha utekelezwaji wa ushuru mpya nchini Kenya. Je, unadhani mahakama itakuwa na uwezo wa kusimamisha utekelezwaji wa ushuru mpya nchini Kenya? At Lofty Matambo, at NTV Kenya. Tumia alama ya reli ya NTV Sasa, jumbe zako na zithamini kama kawaida. Kuweka misingi ya mdahalo wetu siku ya leo, tupate sauti yako ukiwa hapo mashinani kwenye lili hili swali. Tujiunge na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka akiwa Uasin Gishu, hapa ni Eldoret. Wana Eldoret wana imani na mahakama ama wako tayari kutoa ushuru na kulipa gharama ya bei mpya haswa mafuta?
Na asante Lofty, na bila shaka hapo hivi majuzi tumemsikia Seneta wa Busia Okiya Omtatah akielekea mahakamani ili kuweza kusitisha serikali kutekeleza labda ule ushuru mpya, na wacha tuwasikize kama iwapo wana imani kwamba yale yote yatafua dafu. Je, ndugu unaitwaje na hisi kwamba labda kutakuwa na uwezekano wa koti ama kusimamisha ama kusitisha kutekelezwa kwa ushuru mpya?
Kwa majina naitwa Duncan Arum, mimi ni mwanaharakati katika Jamhuri. Finance bill, tumeona ndugu yetu ama our colleague Bwana Okiya Omtatah senator ameenda mahakamani na kesi itasikizwa venye imepangwa, but bila shaka ninajua ya kwamba koti haitasikiza Omtatah wakati huu. Hiyo ninathibitisha, si kama wakati wa enzi wa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu Okiya Omtatah alifaulu, na niseme sisi kama wanaharakati tulifaulu kwa sababu mmoja wetu akifaulu, sisi wote tumefaulu. Hata sasa hivi akifaulu tumefaulu, akianguka tumeanguka. But on this we are not going to succeed and we will not succeed.
Mbona hauna imani na mahakama kwamba itaweza ikasitia kutekeleza labda ile bill?
We have the history of judiciary in the Republic of Kenya. And on this ukiona mpaka EPRA tayari mafuta zimeongezwa. Hiyo inamaanisha nini?
Aidha kuna orders yenye hawawezi angusha. The only appeal I can appeal to the President of Republic of Kenya, our president, our brother, William Samoei Arap Ruto, you can do anything, but bear this in mind. Economically, Kenyans are suffering. We are suffering, we are suffering, we are suffering. Kindly, tafuta njia yoyote ile ya kuokoa wana Kenya. Okoa wana Kenya, okoa wana Kenya, okoa wana Kenya. Kenyans are suffering from here up to the end. Hatuna njia ingine. Kenya ukiangalia economically, hata mambo za finance bill, mambo za tax, saizi hata ukitaka kufungua tu biashara kidogo, we have Kepro, we have KEBS, we have nini. Ukitena ukuje kwa county government, kama ni bar ulikuwa unafungua, iko liquor, iko county government. Liquor na county government is the same thing. Liquor ina charge local bar ya mabati 60,000, tena unalipa license ya about 10,000. So this are wasting of time. Unatesa wananchi wako. Mheshimiwa Rais, weka hii vitu. Juzi umelaunch digital platform. Weka hii vitu yote venye umeweka digital platform ikuwe moja, weka hii pia ikuwe moja. Mambo ya ushuru ya county ikuwe moja. Kama ni mtu ya kufungua club, lipa one license and you are good to go. Si uweke liquor license, weka county license. Tena ukikuja huku kwa biashara manufacturer, tuko na Kepro, tuko na Kenya Bureau of Standard, tena tax.
Asante.
Thank you.
Asante sana mwenzangu. Ni baadhi tu ya maoni kutoka kwenye kaunti ya Uasin Gishu kuhusu mswada ule, na wengi wanasema kwamba hawana imani japo hataki kuzungumza waziwazi. Ni hayo kwa sasa, Lofty.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka kwa kuzungumza na wadau kutoka Eldoret. Jamani, wageni wangu karibuni sana. Karibu mheshimiwa. Aha, karibu sana. Bado tumuite mheshimiwa maana alipofika wengi hawajafika kwa kutaka kuwa rais. Karibu sana mheshimiwa Muthiora,
Inatosha ukiniita mtumishi. Naam, hapo sasa.
mtumishi wa Wakenya, au sio? Mheshimiwa Basil, hujambo?
Sijambo, vipi?
Salama kabisa. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Nafikiri tuanze nawe moja kwa moja Mheshimiwa Rungu, manake wewe ndo unawakilisha Kenya Kwanza, na tumeona Wakenya pale kutoka Eldoret wanasema hawana imani na mahakama, kauli na misimamo ya serikali itasimama hata kukitokezea mtetezi wa aina gani. Unahisi vipi ukisikia sauti kama zile kwenye serikali hii ya rais ambaye anaketi katika muungano wenu?
Kwanza asante, jina yangu naitwa Roko, sio Rungu, Roko.
Naam, naam.
Kama kuna serikali ambayo iko imefanya mahakama ikuwe huru na itoe uamuzi yoyote kulingana na vile inaona ndivyo inapaswa, ni hii serikali ambayo ni ya Kenya Kwanza. Na pia serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo iko na imani sana na mahakama. Na pia kama unakumbuka kitu ya kwanza Mheshimiwa Rais alifanya akiwa katika Ikulu, wiki yake ya kwanza ya pili ni kuhakikisha ile fedha ya polisi ikapatiana, na akasema polisi lazima wakuwe huru kifedha. Na siku ya pili akiwa katika Ikulu ni kuapisha wale majaji ambao hawakuwa wameapishwa katika serikali ambayo iliyopita.
Naam.
Kumaanisha ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza iko na imani kubwa na imepatia mahakama nguvu ya kuangalia mambo yote ambayo inafika pale mahakamani, kutokana na wananchi, kutokana na mtu yoyote yule, hawe ni Omtatah, hawe ni yule mnyonge kabisa.
Naam.
Mahakama ya Kenya iko huru na serikali ya Kenya Kwanza. Ningetaka kuambia hiyo ndugu yangu ya kwamba kama kuna serikali inaamini uhuru ya mahakama ni serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa hivyo tusubiri tarehe 5 tuone uamuzi wa mahakama utakwendaje kuhusiana na kesi hii ya Omtatah.
Ndio hiyo tutasubiri tuone itakuwa namna gani, na kulingana vile ambayo mahakama itafanya, Kenya Kwanza Itakubali kama ni kusema sheria ile ambayo tumepitisha pale bungeni iko na makosa, ndio tutakubali, lakini nasema tutaenda katika koti ya appeal, tuweke appeal ili pia tusikizwe.
Aha. Naam. Naam.
Juu kama Kenya Kwanza tunaamini yale ambayo tulifanya pale bunge ni kwa manufaa ya Wakenya wote na sio leo.
Naam.
Unajua shida ni kwamba sisi wengi wetu tunataka saa hii maneno yetu, hatutaki kusikia ile uchungu ili kesho maneno ikuwe sawa sawa.
Maneno ikiwa sawa sawa. Nitakuwa na kuchezea sauti ya tayari baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza juzi wakiwa Elgeyo Marakwet wakichonga mahakama. Sijui kama hiyo ndio imani ama namna gani, lakini baadaye tupate kauli ya Mheshimiwa Basil.
Lakini saa zingine pia hawa kuna majaji wadogo, unajua kuna hii inaitwa na kimombo idiotic injunctions, ambayo iko na upusi, iko na haijalenga sawa sawa, lakini ni mahakama tunaheshimu.
Naam.
Ni yale tu tukiwa pale nje tunasema sasa huyo tunaheshimu yale alisema, aliamua katika mahakama, lakini ni alipatiana mwongozo ambao uko na
Mtaheshimu hivyo hivyo. Hatukubaliani. Tashwishwi. Shikilia hapo hapo.
ambayo hatukubaliani nayo.
Naam, naam. Mheshimiwa Basil, unaonaje Wakenya wawe na imani na mahakama ama tayari mambo si mambo? Maana tumeanza kusikia kauli tayari za kupinga hata kabla ya uamuzi wa tarehe 5.
Kwanza wacha nikushukuru kwa kunialika kwa majadiliano haya.
Naam.
Ningesema ni vizuri Wakenya wawe na imani na mahakama, ila tumeona vitengo za serikali ambazo hazingatii matokeo ama yale maagizo ambayo yamepeanwa na mahakama.
Aha.
Tuliona EPRA wanatangaza kubadilishwa kwa bei ya mafuta wakati mahakama walikuwa wamekomesha.
Aha.
So ni vizuri watu waheshimu mahakama, kwa sababu bila kuheshimu mahakama tunapoteza nchi.
Na kutokana na Wakenya kusema kwamba kauli ya Kenya Kwanza msimamo wao utapita, ni imani hawana na serikali ama tatizo ni nini?
Nafikiri watu wanadhani kwamba kuna yale maono ya wananchi, wale wanasema kwamba huenda kwamba ule uhuru wa mahakama labda umeingiliwa na serikali kuu, na hiyo ndio sababu kubwa ya Wakenya kuwa na tashwishi kubwa, kwa sababu tumeona labda kuna vile mahakama, kwa sababu wanategemea hela pale kutoka kwa serikali, ile kuweza ni kama kumbembeleza serikali.
Aha.
Ila tunasema kisheria kuna ule utengano wa nguvu ambazo mahakama wamepewa kisheria, na ni vizuri hizo nguvu ziheshimiwe.
Naam.
Lakini tumeona serikali yetu mara kwa mara wanaingilia mambo ya mahakama, wanawanyima hela ndio waweze
Aha. Kuwadhibiti.
kuwapeleka ni namna wanavyotaka.
Aha.
Na hiyo ndio inafanya Wakenya wanakuwa na tashwishwi na kusema kwamba hawana imani kwamba mahakama itasimama huru kama ilivyowekwa kikatiba.
Bwana Muthiora, umesema wewe ni mtumishi.
Naam.
Kauli hizi mbili unazozisikia na za Wakenya, mahakama imewekwa tena kwenye mizani katika swala hili, tunatarajia nini Jumatano?
Natarajia kwamba haki itatendeka. Swala ambalo liko mbele ya mahakama wakati huu halihusu substance ya Finance Bill 2023. Imetajwa kwamba ni swala la procedure. Ingekuwa vema kama pengine nafasi ingetwaliwa ili vile vipengele ambavyo kulingana na sisi ni zaidi ya 30 ambavyo vina dosari kwenye hii sheria ambayo rais alitia sahihi viangaziwe.
Naam.
Lakini ukiangalia wanavyozungumza hawa wabunge, na mwenzangu hapa amethibitisha nachotaka kusema kwamba hawana heshima sana kwa mahakama. Ametaja kwamba mahakama yetu kuna wakati huwa inatoa idiotic injunctions. Ukiangalia matamshi ambayo weekend iliyopita yalitolewa na viongozi wa Kenya Kwanza, inatuonyesha kwamba hawaheshimu sana ule uhuru ambao mahakama inapaswa kuwa nao. Lakini kwa sasa mimi ningewarai wa Kenya wawe na imani na mahakama yetu, manake hapo awali ilivyoitwa kutoa haki mara kadhaa imelikomboa taifa la Kenya.
Aha.
Tuwe wenye utulivu, tuwe wenye imani. Kitakachozaliwa baada ya uamuzi ambao utatolewa tutakabiliana nacho wakati huo.
Wakati huo.
Lakini naelewa kwa nini Wakenya ambavyo tumeona kule Uasin Gishu hawana imani na mahakama.
Ni kwamba serikali tulionayo sasa imeonyesha tabia za kuingilia utendakazi wa taasisi huru. Tusiende mbali sana, hata twende tu kwenye hii weekend ambapo mazungumzo kuhusu SRC yaliibuka. Rais amekuwa akitaja ambavyo ataruhusu taasisi zifanye kazi bila kuingilia zinavyofanya kazi. Lakini wamependekeza kwamba muda umefika mishahara ya wafanyikazi wa serikali iangaliwe tena.
Naam.
Lakini yeye anataja kwamba hilo hatutafanya kwa sasa. Kwa hiyo Wakenya wameangalia hatua za hii serikali na ndio maana wanaona hata mahakama ikisema tunaenda kushoto, kuna uwezekano mkubwa
Serikali itake kwenda kulia.
kwenda kulia kama walivyofanya na swala la EPRA Ijumaa, kwamba kuna court injunction lakini
Aha. Naam. Bei mpya zatangazwa.
ambazo zinaegemea upande mmoja.
Aha.
Unakumbuka kwenye zile levy kuna zile zilikuwa zinasema kwamba kuna kushushwa. Wao waliweka ile VAT ya 16% wakasahau kuna zile za kushushwa.
Aha. Naam, asante sana Mudhira. Naomba tumsikize Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi pamoja na kiongozi wa wengi kwenye Seneti Aaron Cheruiyot wakizungumzia swala hili, tuone kama kauli zao zinaendana na mheshimiwa. Nitakuita Geoffrey mheshimiwa, ni kama hii Ruku imenitatiza.
Umesema sawa.
Sasa nimesema sawa, Ruku Geoffrey Kiringa, au sio? Tusikize hizi sauti kama zinaendana na kauli yako.
Finally, I want to echo sauti ya leader of majority katika Senate, Aaron. It is true the judiciary must be independent. And it is true that that is guaranteed within the Constitution. But it is important that the judiciary becomes alive to what we call public interest. At all times, public interest must be taken into account when decisions are made. The issue in court is a procedural issue, not even substance in terms of the law, but a mere procedural issue. Surely, whoever made this decision, I hope you'll reflect, because how can a procedural issue supersede public interest?
Senate, I know and I have it on authority. Nimeongea na speaker wangu Amason Jeffa Kingi, na process currents between the speakers was done in accordance with the law. That much I can assure you. Anything Omtatah sio speaker wa National Assembly wala wa Senate. Kwa hivyo yeye kwenda kotini na kusema Senate was not consulted, yeye angekonsultiwa kama nani?
Mheshimiwa, nataka tuondoke kwenye hoja hii, lakini nitakupa sekunde 10 tu uweze kuchachawiza. Wanasema kila kitu kilifanywa kulingana na sheria. Omtatah aulizwe kama nani, kumaanisha tayari hata kabla uamuzi wanasema sheria ilifuatwa, kuna nini kinapelekwa mahakamani, kuna haja gani? Sekunde 10.
Ni ukweli sheria ilifuatwa. Na unajua tunasema hii maneno ya finance bill ya kwamba mafuta ama EPRA imeongeza ile bei. Unajua wakati rais aliweka sahihi kwa ile finance bill ndio iligeuka ikakuwa sheria, na wakati huo Omtatah hakuwa amekimbia kotini. Kwa hivyo wakati ilikuwa sheria, yale ambayo ilikubaliwanwa ama tulipitisha pale bungeni ilichukua kitu tunaita effect. Na kumbuka serikali haina petrol stations, serikali haiuzi mafuta. Mafuta inauzwa na kampuni za kibinafsi, na zile kampuni za private companies ziko na ile tunaita projection ambao wamepanga kuanzia hii siku mafuta itakuwa iko na.
Naam.
Kumbuka kila wakati the pipeline ya mafuta inakuanga imejaa, na hiyo pipeline iko na bei yake.
Aha.
Sasa wakati yule rais aliweka kidole kwa ile finance bill, price ya mafuta ilitoka mahali ilikuwa ikaenda juu, na sio serikali ambayo inauza hii mafuta.
Kwa hivyo mheshimiwa,
Kwa hivyo vile tunasema Omtatah kwenda kwa kotini
naam.
Ana haki, hana haki?
Ako na haki, na Mkenya yote yule ambaye ako na haki ya kwenda kotini kusimamisha haya maneno.
Naam.
Lofty, haraka haraka
Lakini kuna
Naam.
asitupoteze kidogo, anataja kwamba kuna hiyo sheria ilichukua mamlaka moja kwa moja, lakini hii sheria Finance Bill 2023 ilitaja kwamba Railway Development Levy ilikuwa inapaswa kushuka kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 1.5.
Mpe sekunda 5. Naam.
Kuna zingine nyingi, import declaration vivyo hivyo 3.5% mpaka 2.5%. Walichofanya wao ni kuongeza bei kutumia zile za kupandisha, za kushusha hawakuangazia.
Na ilikuwa na muda nafikiri tangu kutiwa saini mpaka tarehe 1 Julai ndio ilifaa kuanza kutekelezwa. Nafikiri hicho ndio kipindi kama tunavyosema mheshimiwa ambacho Omtatah alitumia kabla utekelezwaji. Je, tunaweza zuia kama naielewa vizuri? Lakini nafikiria ni mdahalo ambao utakuwa unaenda zaidi na zaidi. Mwelekezo wangu anasema tusonge katika kipengee chingine cha matukio ya hili juma,
Lakini wasitupotoshe, tuambiane ukweli kwamba hata hii sheria wanaitekeleza selectively, wanatumia vile vipengele ambavyo vinawafurahisha wao, vile vingine ambavyo pengine vingemjali mwananchi hivyo hawaangazii sana.
wasitupotoshe. Aha. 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 Na mtazamaji, jingine zito ambalo litakuwa linazungumziwa labda haswa kwa wanaharakati wa kulinda mazingira ni tangazo la Rais William Ruto jana kwamba sasa watu waingie mwituni wakate magogo kutengeneza mbao na samali mbalimbali ambazo zinatumika sebuleni, zinatumika afisini na kadhalika. Lakini ningependa tusikie video hii fupi mwaka 2018 akiwa naibu rais, Rais William Ruto miaka 5 iliyopita alisema nini?
Hiyo maneno yote sasa tumeondoa na tumesema tutafanya na mpango. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa.
Hii ni video ya jana akitangaza kwamba ameondoa marufuku. Kuna video ya mwaka 2018 mwelekezi wangu hapo utaipata, akitangaza kwamba marufuku hii yeye ndo anaiweka. Sijui kama video ile tuko nayo ya mwaka 2018. Lakini kabla hapo kauli yake rais jana, labda tuanze nawe mheshimiwa, unakubaliana na rais kwamba sasa watu waingie mwituni wafanye kazi ya kukata magogo na kutengeneza mbao? Maanake anasema pale ndo kuna fedha na watu waache kuagiza samali kutoka nje. Na naambiwa tusikize hii kauli kwanza kabla kuja kwako mheshimiwa.
Stop all cutting of trees in all our forests, both state forests and community forests, kwa sababu tuko na shida kubwa. Mito haina maji. Tumekuwa na shida miaka 3, hatujakuwa na mvua ya kutosha. The misuse of forest resources is threatening water availability and food security in our country.
Na mheshimiwa rais anajichanganya hapa, ama tumueleweje? Maana hapa alisema waziri aliyekuwa wakati ule alikuwa mjinga kuweka ile marufuku kwamba watu wasikate miti, lakini kauli yake inaweka pia marufuku hiyo hiyo.
Nafikiri pale anajichanganya, amefanya kingeungeu kama naweza sema kwa Kiswahili sanifu, kwa sababu saa hizi tunajua kwamba kifuniko cha misitu kimeteremka kutoka 30% mpaka 10% na mabadiliko ya hali ya hewa yamekuweko. Tumeona climate change, na hayo ni mambo ambayo ukisema watu waende wakate miti ama misitu iweze kukatwa, ni kama unachangia kuweze kuwa na hali mbovu ya hewa. Kwa hivyo nafikiri pale tayari mwenyewe amejichanga na hajazingatia kisheria. Ukifuatilia sheria CAP 385 ama 385 ya mambo ya misitu inazuilia mambo ya kukata miti, hasa hasa wakati ambapo ile asilimia ya kifuniko cha msitu kinateremka kutoka 30 kwenda chini.
Naam.
Kwa sasa hivi tuko 10%. Ukisema watu waendelee kukata, basi tutabaki bila misitu.
Bwana Muthiora, tumueleweje rais, ama labda kuna kitu pengine analenga kwamba kiwafai wa Kenya lakini sisi hatujamuelewa pale.
Naam, anachojaribu kusema kina thamani, lakini nia yake ndo inapaswa tutathmini. Hivi karibuni rais wetu huenda akajiuma ulimi, manake anazungumza na pande zote za mdomo. Rais Ruto ni mtu anaelewa masuala ya tabia nchi na anajua ni vema tupande miti kuliko Ya ambavyo tutakuwa tunaikata.
Aha.
Lakini ndo tuweze kukuza misitu, ni muhimu tuwe tunavuna ile miti ambayo imefikisha umri. Kuna utaratibu ambao unapaswa kufuatwa. Lakini kwa kuwa haya matangazo ambayo wamekuwa wanafanya kusitisha au kufungua moratorium yamekuwa yanalenga jamii fulani, ndio maana kunakuwa na kukanganyana. Anachokisema pale analenga jamii fulani. Mbeleni ilikuwa kwamba kulikuwa na mgogoro kati ya waziri wa wakati huo na yeye mwenyewe. Ukirejelea uangalie hata mavazi yake wakati huo, alikuwa yuko kwenye campaign mode. Mimi nakubaliana kwamba miti ikipandwa kuna ule wakati unafika inabidi hiyo miti ivunwe. Lakini taasisi husika imeweka mikakati tayari.
Naam.
Kwa hiyo hili si swala la kisiasa.
Naam. Aha.
Rais tayari amekuja kwetu akatuambia kuwa anadhamiria ipandwe miti bilioni 15. Kwa hiyo ndani ya moyo wake anajua kwamba tunapaswa kupanda miti tena sana.
Naam.
Kwa hiyo hapaswi kuja kufanya kampeni kusema ya ambavyo sasa watu wanapaswa kuruhusiwa kukata miti.
Naam.
Anapaswa akae kando, aachie wale wataalam kwenye hiyo sekta.
Na watekelezaji wa sera.
Hili sio swala la kisiasa hata kidogo.
Aha. Aha. Na mnaambiwa tuchukue pumziko, lakini Mheshimiwa Geoffrey, naja kwako baada ya pumziko, pia wewe uchachaweze kuhusiana na swala hili. Iwapo ni hili pekee, maana watu waanza kusema washauri wa rais ni akina nani? Kwa nini hawamshauri? Ulisema nini jana, leo utasema nini? Lakini kwa muda usio mrefu tutarejea. Endelea kusema nasi kwenye mitandao, nitakuja kusoma jumbe zako muda si mrefu.
You know what I realized when I remembered everything? I've lost everything. But life goes on and I have a lot of time.
He forgave me. That's an expression of love. Do you really want to risk hurting the man you love? Calm down and move on.
He's not with you, he's with me. Dennis thinks that you are me. Will you still be with him, even when he knows the truth?
Don't you dare try to test me.
Or what?
I'd like to take this opportunity to congratulate the Nation Media Group and all the partners that will make providing sanitary towels to our girls, especially in the informal settlements and mission-based schools, free sanitary towels. So please join in and support this cause, because we know much as the government is providing a budget to provide sanitary towels, it is never enough. Let's end period poverty, let's give dignity to our girls, and let's make our girls go out there and not be ashamed of being on periods, but being bold enough to say, I'm on my period and I have my sanitary towels. This will also help curb and end teenage pregnancies, because a lot of girls out there are being influenced to engage in sexual activity for sanitary towels. So let's team up together as a country, as citizens, to ensure we end period poverty.
Did you take my kids to a bar?
Hey, It's not such a big deal, Carmen. Do you think I would take them to an immoral place?
What else should I think? Paolo comes home with a shirt reeking of cheap perfume and smeared with lipstick.
Mother, it's just that Eleazar ran into a good friend, and she wanted me to teach her how to play billiards. She's a pretty cool girl, but she's a little pesky. I think my shirt was smeared when I taught her how to hold the cue.
Ah, yes. And then what happened?
Nope, nothing.
Head over heels.
2 out of 3 Kenyan parents felt that they don't spend enough quality time with their kids. You can help change this by giving a generous voice to Storytime. Visit our library of homegrown audio stories at cadbury.africa and make storytime sweeter.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mdahalo wetu wa sera, siasa na uongozi. Wachangiaji wangu wanafurahia, sijui ni kipi kinawachekesha, lakini ndo mambo yalivyo. Na leo tunajadili juma lilikuwa namna gani, na juma hili tunapiga darubini na jicho letu la tatu kama wanahabari kunani. Na kabla kwenda pumzikoni, jamani, Mheshimiwa Geoffrey, ulikuwa unatoa kauli yako, ulikuwa hujatoa kauli yako kuhusiana na iwapo unahisi rais anajichanganya na wanaomshauri walaumiwe ama yeye, haswa kuhusiana na suala hili la miaka 5 iliyopita watu wasikate miti, miaka 5 baadaye kateni magogo, namna gani?
Kwanza nataka kusema rais ako anasema yale ambayo inapaswa. Hakuna mahali rais amejichanganya hata kidogo, kwa sababu hiyo miaka ya nyuma 2018 ile serikali ilikuwa serikali ambayo inatoa policies za to benefit wale ambao wako juu serikalini.
Naam.
Kulikuwa na sekta kadhaa, moja ni hii ya forest, ingine ni ya maziwa, ingine ilikuwa ya maziwa, ya forest. Juu forest in Kenya tuko na 160,000 hectares of private ya kibinafsi, misitu ya kibinafsi. Sasa hapo wananchi wanaambiwa msije mkakata miti, lakini wewe ambao uko na zile leseni ya private forest, wewe unaendelea kukata miti. Kwa hivyo tumeona serikali ambayo iliyopita ilikuwa inatengeneza policies ambazo zina manufaa kwa wale wakuu serikalini. Hata hii ya mafuta ambayo tunapiga kelele kwa sasa ilitolewa 16 ikapelekwa 8.
8 ule wakati.
Lakini hii tofauti ya hii 8, kuna wale ambao walikuwa wanaenda katika serikalini kutoa ile pesa ya 8 ili wagawanye kati yao ya ile tunaita oil marketers. Ni vile vile ambao ilikuwa imefanyika kwa misitu. Rais William Ruto akasema hapana, jameni, lazima turudishe Kenya yetu mahali inayopaswa.
Lakini mheshimiwa,
Kwa sasa kusikue, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa sasa kusikue wale ambao wako na misitu ya kibinafsi 160,000 hectares, na hiyo ni kubwa sana, na tunawajua ni akina nani. Pia wale ambao wanaweza benefit katika hii economy. Unajua kuna kitu kinaitwa na kimombo Sustainable Forestry Framework, ambayo hata tukienda nchi za kigeni kama nchi ya US kuna ile utaratibu.
Naam.
Ukisikiza rais amesema vizuri sana, tuweke mpango, sio kukata miti kiholela. Itakuwa na mpango, mpangilio sawasawa ya ile miti ambayo imekomaa na wale ambao wanaishi karibu na msitu, ama wale ambao economy yao, community economy zao zinazingatia mambo ya misitu, wapatiwe nafasi wakate hiyo miti ambayo imekomaa, alafu pia waendelee kupanda miti.
Lakini mtu atajiuliza mheshimiwa, Huu wakati akizungumza hakujua kuna wakiritimba na mabwanyenye watafaidi binafsi. Ule wakati akizungumza amejua sasa hivi kwamba kuna watu binafsi watafaidi.
Wakati huo alikuwa naibu wa rais na kulikuwa na rais, na yeye hakuwa katika ile meza ambao yeye ana msitu yoyote, lakini wale ambao walikuwa juu zaidi kuliko yeye wako na misitu, wako na misitu mikubwa katika hii nchi.
Kwa hivyo unasema huenda alishurutishwa kutoa lile tangazo.
Na ndio maana hiyo amri ama hiyo policy ikatolewa, Ili ile misitu bei ya mbao siendelee kuwa juu, watu watengeneze biashara.
Kwa hivyo yeye alitangaza tu, alitumika kama chombo kutangaza, ama unasema namna gani mheshimiwa?
Unajua yeye ni scientist na anajua madhara ya kukata miti, na wakati huo hata serikali haikuwa imeweka kipaumbele katika upandaji wa miti.
Ni kweli. Kweli kabisa. Upandaji miti.
Saa hii unaona yeye ndiye ako mbele zaidi kusema tupande miti kwa wingi.
Na mheshimiwa anataka kukujibu hapa.
Jana juzi alikuwa anafanya hiyo maneno,
Nilikuwa nataka nimkosoe mambo
Aha.
lakini sasa
mawili.
wakati anafanya hayo ya kupanda miti, pia ile ambayo inaweza faidi watu ambao wako katika hiyo karibu na msitu itumike, kwa sababu imekomaa, lakini lazima itumike na mpangilio ya kwamba tunakata inafaidisha ama watu ambao ndio wale wako karibu ndio na wale wanafanya hiyo biashara ndio wanapata ile manufaa, lakini si watu wengine ambao wako na ekari 160,000 hectares ya kibinafsi kuendelea kuhakikisha ya kwamba bei ya mbao zimeendelea kuwa juu, na wewe hauna nguvu ya kwenda kutoa mbao mahali naitwa Kongo na mahali ile ingine kuleta injini.
Itumike. Naam. Aha. Asante. Aya. Tumpe nafikiri hoja yako tumeipata mheshimiwa. Aha. Naam. Tumpatie mheshimiwa akujibu kama ako na jibu lako.
Kwanza nitaanza kwa mafuta. Amesema kwamba mafuta yalikuwa yameongezwa kutoka 8% mpaka 16%. Hiyo ilikuwa proposal kwa serikali iliyopita, ila haikuwa wameidhinisha kisheria. Kwa hivyo asiseme kwamba waliteremsha kutoka 16% ikakuja 8%.
Kupandisha ndo walishindwa,
Haikupanda, ilibaki pale 8.
ikabaki 8.
Kwa hivyo hiyo wasijaribu kutupotosha.
Hapana.
Tukija kwa mambo ya msitu, sasa hivi nimemwambia kifuniko cha msitu ama ile inaitwa forest cover imefika 10%. Na kwa ukiangalia kwa ile inaitwa mwangaza wa dunia, wanazungumzia mambo ya climate change na wakaleta utaratibu wakati climate change ama ukifikia wakati ambapo mazigara ama mambo ya msitu kama kifuniko ama cover imeenda chini ya 10%, ukataji wa miti ukomeshwe.
Naam. Naam.
Sasa pale rais kuweza kufungulia ama kupea watu nafasi bila kuachia zile taasisi ambazo zinahusika kuweza kupeana mawaidha, pale yeye mwenyewe anageuka na ameanza kuingilia kazi za taasisi ambazo zimepewa uhuru wa kufanya kazi ile.
Aha. Zinafaa kuhusika. Aha.
Na pale ndio namwambia rafiki yangu kwamba anabidi aweze kumshauri vizuri, tusije tukaongea hili kwa sababu ya siasa tukaharibu mambo zaidi
Unajua
Naam.
kupitisha mahali yalipo sasa hivi.
Na mheshimiwa, naambua tusonge mbele kidogo kwenye hoja nyingine.
mimi ni mtaalamu, mimi ni mtaalamu ya mambo ya climate change.
Ehe.
Mimi nimefanya kazi katika maneno ya climate change kuanzia 2009. Mimi nimeuza hii maneno tunaita carbon credit. Na nakwambia ndugu yangu, katika mambo ya afforestation, reforestation, mambo ya sustainable climate smart, hiyo yote, hata rejuvenation of the shrubs, hiyo maneno yote tunajua kuimulika sawa sawa.
Deforestation, regeneration.
Na mimi nataka kuambia
Sasa rafiki yangu yeye ndiye hajaulizwa, yeye amekosea kusema.
Mheshimiwa sawa. Naam.
rais ako katika the right space ya kusema ndugu zanguni, ile miti ambayo imekomaa ni wakati wa
Aha. Tukateni. Naam.
Sasa kama yeye ni mtaalam,
sasa watu wakate.
Naona mheshimiwa hapa anajaribu kutung'aria na masuala ya misitu, lakini
kama yeye angekuwa mtaalam angejaribu kuleta utaalam tuone. Ndio naona yale anayoyazungumza yananionyesha kweli yeye si mtaalam kwa mambo ya mazingira, kwa sababu angekuwa mtaalam angepeana ushauri ambao unafaa.
naam. Nafikiri mtapigana baada ya kipindi. Wacha tusonge mbele kwenye hoja tofauti. Na mtazamaji, hii leo tunatarajia kwamba mahakama itatoa uamuzi, na uamuzi huu ni iwapo Rais William Ruto alivyosimamia uapishaji wa makatibu waandamizi 50 Ikuluni mapema mwaka huu, kulikuwa na uhalali ama kulikuwa na uharamu katika swala hili. Na moja kwa moja pengine tuanze nawe Muthiora, maanake nakumbuka wakati ule wakiapishwa tulikuwa na wewe kama sijakosea hapa, ama wakiteuliwa, na tukazungumza mengi zaidi, lakini baada ya kama miezi minne hivi hawajafanya kazi, na kubwa zaidi ilikuwa ni mshahara wao na uhalali wao kikatiba. Tunatarajia nini leo katika uamuzi huu wa mahakama?
Hamna cha kusherehekewa, maanake hili ni swala ambalo Wakenya hawapaswi kuwa wanalizungumzia wakati huu. Tuna mengi ambayo inapaswa tuwe tunapigana nayo. Swala la makatibu waandamizi haliko kwenye katiba. Ni sawa rais pamoja pia na ile tume ya kufanya uteuzi inaruhusiwa ku create hizi nafasi, lakini kulingana na uchumi wa Kenya ulipo kwa sasa, Hatukuwa na nafasi ya kuwa na hawa makatibu waandamizi, maanake wale ambao wapo tayari kulingana na ile analysis imefanywa na wataalam kwenye leba ni kuwa serikali tayari na wafanyikazi wengi kupita yale majukumu ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo haikupaswa kuwepo, na ambavyo rais alienda mbele na akapendekeza kwamba hii nafasi itengenezwe na ikatengenezwa, ilikuwa ni kutupotezea muda. Kwamba hili swala sasa limekuwa liko mahakamani na watu wapo ambao wameapishwa, bado ni kutupotezea muda. Na zaidi ya hapo, ikiwa mahakama itaamua kwamba ni sawa au walioapishwa wafanye kazi, itakuwa inatuhujumu sisi, maanake kodi tunazotoa kama Wakenya wakati huu tukilia mpaka machozi ya damu,
Naam.
itakuwa inatuuma. Lofty, niongeze kusema kwamba tuliambiwa itakuwa ni serikali ya mama mboga, serikali ya watu wa bodaboda.
Aha.
Rais Ruto amekuwa na nafasi ya kuteua baraza la mawaziri. Hakumweka mama mboga, hakumweka mtu wa bodaboda, hakumweka yule hasla wa kawaida. Akawa na nafasi ya kuteua makatibu waandamizi kama aliondoka Rais Uhuru, nafasi 24.
Naam.
Yeye kwa hikma yake akaona ziwe 50. Tukategemea kwamba ambavyo sasa na baraza kubwa limepanuka, basi atawaweka hawa mama mboga na bodaboda. Pia hakuitumia hiyo fursa kuhakikisha kwamba sauti za wote zinasikika kwenye uongozi wake.
Naam.
Kwa sioni ambavyo ili swala leo litasaidia taifa la Kenya kusonga mbele.
Aha.
Kwa akili yangu mimi ingeelekezwa pengine.
Naam.
Tuna maswala chungu nzima, ili halina umuhimu kwetu, manake linakuja tu kuchukua ile kodi ambayo Wakenya wakati huu wanatoa kwa hali ngumu.
Hili tuachane nalo. Na Mheshimiwa Basil anavyozungumza Muthiora ni kama pia ameinua mikono kama yule bwana wa Eldoret kwamba liwe liwalo, hii imeenda hii, Wakenya wanavyosema. Je, sauti ya huyu bwana ambaye alipeleka kesi hii mahakamani ambaye anajulikana kama Eliud Matindi pamoja na muungano wa mawakili nchini LSK na Katiba Institute, sauti yao itasikika siku ya leo?
Nadhani mimi sina imani kwamba itasikika, kwa sababu kama naongea na namna mambo yalivyo sasa hivi, nafikiri kuna ile inaitwa ni kama state capture kwa mambo ya judiciary, kwamba tumeona ule uhuru wa judiciary ni kama umeingiliwa, na ndio naweza kuambia walioweza kupeleka malalamishi walifanya kikatiba, wanaruhusiwa kwenda kupeleka malalamishi, ila sina imani kwamba tutapata matokeo ama kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu sasa hivi
Pia wewe huna imani mheshimiwa? Ehe. Kwa hivyo wale jamaa wataanza kula mshahara baada ya leo, wale 50.
tayari wamekuwa wakila, si ati hawajakula mishahara, hata wako na magari mpaka ya serikali, wanatumia magari ya serikali, wako kwa maofisi ya serikali, na hayo yanachangia uharibifu wa mali.
Huenda wakaamua waregeshe. Baada ya uamuzi wa leo huenda wakaamua waregeshe walichokula.
Tulisema sasa hivi badala ya kuongeza ushuru walioongeza, wajaribu kukomesha uharibifu wa mali. Lakini tumeona mambo yanaenda kinyume.
Naam.
Watu wa hamsini ambao wanakula mishahara kikatiba, nafasi zao hazipo, wanalipwa kila, kila, kila mwezi, wameongezewa pia marupurupu pale hapa na pale. Sasa pale tunasema ni kama ule tunasema kumpigia ule mbuzi gitaa, Waswahili wanasema.
Mbuzi. Ehe. Hatacheza.
Kwa hivyo hatutarajii mabadiliko pale.
Lakini mheshimiwa, nyinyi wa mrengo wa Azimio mmelaumiwa kwamba hata kwa mfano swala hili liangushwe bungeni kwamba mlijadili mtashindwa kupinga. Serikali itapata nafasi yake tu. Wananchi watawaamini vipi wanaazimio?
Wacha tuongee ukweli. Mimi kama mbunge wa Yatta nilisimama na wananchi wangu, nikapinga na nikawasilisha malalamishi yao, lakini kulikuwa na makosa, kuna mambo yalienda vibaya pale bungeni.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wetu walionunuliwa, naweza sema hivyo, wakaama wakakuwa sasa hawapo na sisi, unaelewa.
Aha. Madai mapya hayo mheshimiwa.
Sasa pale ndio unaona sasa
Lofty hapo haya.
Wale walionunuliwa mwanzo mwanzo wa bunge.
tuliingia Azimio, tulichaguliwa tukiwa 100 karibu na 56.
Ehe.
Lakini sasa hivi waliopiga na kuweza kusimama na wananchi tulikuwa 86 pale.
86. Naam, naam.
Sasa kuna watu karibu 70 ambao hatujui nini ilifanyika wakapotea.
Waling'oka kaenda ule upande mwingine.
Sasa pale ndio tunasema kwa kimombo kuna state capture kwa parliament.
Haya. Na Mheshimiwa Geoffrey, wawili hawa Wakenya wenzako hawana imani na uamuzi ambao utatolewa mchana wa leo hata kabla kutolewa. Unataka kuwatia moyo kuhusiana na swala hili?
Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba na pia kuhakikishia Wakenya ya kwamba Kenya Kwanza inaheshimu mahakama.
Judiciary ama mahakama iko huru kutoa uamuzi wowote yule ambaye inaona ndio inayopaswa, na hakuna mahali serikali ya Kenya Kwanza inaingilia mahakama. Kitu ile ambayo ilifanya na naona ndugu yangu hapa mjumbe wa Yatta, wakati rais aliweka yale majaji, tulikuwa tunasema mahakama haina majaji ya kutosha, wakaapishwa.
Naam.
Na pia pesa ya mahakama ikakuwa rais anasema ipewe ile pesa ambayo inayopaswa ili waweze kufanya kazi ya wananchi wa Kenya kwa njia ambayo inayopaswa. Sasa inakuwaje tena mahakama imenunuliwa? Imenunuliwa na nani?
Na nikuulize mheshimiwa,
Ya pili ni kwamba ndugu yangu anasema ni kama ana imani pia. Jameni, tungoje. Unajua, ili kuwe na serikali, tumeona katika ministries yale ambayo inayofanyika kwa sasa.
Naam.
Kuna ile kitu tunaita na kimombo paradigm shift, kutoka vile mambo ilikuwa inayofanywa wakati wa zile serikali zingine na vile mambo inayofanywa kwa sasa. Ili uweze kutekeleza hiyo change ambayo inafanyika katika serikali ukiwa rais, lazima ukuwe na wale watu ambao wanakusaidia kufanya coordination na administration ya ile kazi. Unajua ni kwa nini? Lazima uwe na watu ambao wanakujua, watu ambao wanajua wewe unapenda kufanya kazi kwa njia ya aina gani. Tuko na rais ambaye ako na bidii mingi sana, rais ambaye huamka mapema na ulala usiku wa manane akifanyia wananchi kazi.
Naam. Ningependa kuuliza swali mheshimiwa.
Ngoja kidogo, ili hiyo maono ya rais ifanyike, lazima aweke watu katika zile ministries ambao wanamuelewa kabisa.
Naam. Kwa hivyo unaunga mkono hizi nafasi 50 za makatibu waandamizi
Juu hizi nafasi ya CSS 50 ni nafasi ambazo zinapaswa
kuwa
kusaidia rais katika kuimplement coordination na pia kufanya ile ambayo tunaita administration work ya hiyo kazi ifanyike.
Wananchi wa Mbeere hawana shida na wewe kuunga mkono hii, wako sawa?
Unajua, ndugu yangu, kuendesha maneno ya serikali sio kitu rahisi.
Naam.
Tuko na wizara karibu 22 na zingine ni kubwa. Hiyo kazi yote ambayo iwezi fanyika na mtu mmoja ambaye anaitwa cabinet secretary na principal secretary.
Lakini kuna makatibu ambao wanatunza fedha na mfuko wa wizara.
Lakini pia lazima ukue pale ndani na watu ambao wanaelewa rais anapenda kazi kufanyika namna gani.
Naam.
Watu ambao wamekuwa pamoja na rais kuzunguka hii Kenya wakifanya ile ambayo tunaita kuuza
Haya. Sera.
sera za rais na kuambia wananchi vile kazi itafanyika.
Naambiwa niko na dakika moja.
Hao watu ni watu muhimu zaidi, wasaidie rais katika ile kazi ambayo anataka kufanyia wa Kenya.
Ningependa asante sana mheshimiwa. Ningependa kauli zenu za mwisho kuhusiana na mpango wa Raila Odinga wa tarehe 7 mwezi wa 7 kuhusiana na kufanya maandamano ya kupinga ushuru, na labda tuanze naye Bwana Muthiora, labda kwa sekunde 30, unaona ana haki Raila kuwaita Wakenya kufanya maandamano haya ama tusikize mahakama kina Omtatah na Omtatah wengine wajitokeze maandamano?
Dola humu nchini zimetekwa, hilo ni dhahiri.
Naam.
Bunge juzi limedhihirisha nachokisema. Tumejaribu kujieleza kama wananchi kwa mikutano kama hii, sauti zetu hazifiki popote.
Naam.
Wakati Wakenya wamekuja pamoja wakafanya maandamano, Rais William Ruto alionekana kusikiza walichokuwa wanasema Wakenya, manake alishinikizwa kutokana na athari za maandamano.
Aha.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya kihistoria humu nchini. Ni siku ambayo huwa tunasherekea zile victory ambazo kama taifa tumepata kutokana na kujituma kwetu kupitia kwa maandamano ili mabadiliko yaje.
Naam.
Hapa nina mheshimiwa ambaye amepeleka bungeni sheria ambayo inalenga kudhibiti ambavyo Wakenya watafanya maandamano. Ningependa kumkumbusha kwamba mwaka uliopita taifa zima la Kenya lilikuwa na maandamano 57 peke yake.
Aha.
Eneo analowakilisha, na ni vema umeuliza kuhusu wakazi wa Mbeere kama wanafurahia anavyowawakilisha hapa, hawakufanya maandamano hata mara moja. Kwa hiyo anapoipeleka hii hoja bungeni, nina uhakika hawakilishi watu wa Mbeere Kuhusu hili swala.
Naam.
Kuna watu wa mbele ambao hapana, ndugu
Ningependa kuelekeza,
Wacha ajitetee tukimalizia.
yangu, unajua lazima tuongee maneno ambayo ni maneno sawa sawa.
Naam. Naam mheshimiwa.
Kuna watu wengi sana wa Mbeere ambao wanaishi hapa katika hii Nairobi, wengi sana ambao pia wako na biashara hapa Moi Avenue, Tom Mboya Street, Kirinyaga Road na
Lakini anasema
Mheshimiwa
mahali nyingine.
hawakuandamana kule Mbeere.
Ngoja kidogo, ambao
ametaja Nairobi, hebu atuambie
Mpe sekunde 10 mheshimiwa.
ndugu yangu,
Naam.
maandamano,
unajua lazima tuongee maneno ambayo iko sawa sawa.
Naam.
Niko na wakazi wengi wa kutoka Mbeere ambao wanafanya biashara humu nchini hapa katika hii Nairobi, wengi zaidi.
Nairobi. Na waliandamana hapa Nairobi.
Nasema biashara zao zimeharibiwa,
hebu atupe takwimu za maandamano yaliyofanyika Nairobi.
Aha.
biashara zao zimeharibiwa. Ya pili, mimi ni mbunge wa Kenya, tuliapa ya kwamba lazima we have to protect katiba ya nchi.
Naam. Naambua muda umeisha jameni.
Lofty, ungeniruhusu tu nitaje hili swala manake ni muhimu.
Asanteni sana wangwana. Asanteni wangwana, naambua muda umekatika kabisa. Mtanisamehe.
Wajua, angekuwa amefanya kazi akamaliza, njaa ikaisha Mbeere, akaangazia kwamba tulikuwa na only 24 protests Nairobi, na katika hizo protests waliokamatwa,
Usiruhusu maneno ambaye
Asante sana Mheshimiwa
Nasema
waliouawa mpaka leo hajapata haki,
usiruhusu maneno.
Geoffrey Kiringa.
Sisi
hajaenda kuwatetea.
ni wabunge wa Kenya
Ni wabunge wa Kenya nzima.
ndio
Lofty.
na mambo ambayo inayofanyika inahusu Wakenya wote.
nasema
Asante sana Mheshimiwa Geoffrey Kiringa, jamani mbunge wa Mbeere, asante sana kwa kufika.
tuko na
Mheshimiwa Robert Basil mbunge wa Yatta pamoja na Muthiora Kariara aliyewania urais, alitaka kuwania urais lakini haikuwa hivyo. Asanteni kwa kauli zenu jamani, mdahalo huu hauwezi koma hapa. Tuingie mitandaoni tusemezane zaidi. Jumatatu ijayo nitawaalika tena. Naitwa Lofty Matambo, nitakuwa narudi kwenye dakika 3 zijazo kwenye taarifa za NTV Adhuhuri. Usiondoke, endelea kutazama NTV.